Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix amesema watumishi hao wamekamatwa kwa mujibu wa sheria ya kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha kwanza A na B cha sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 2007. Watuhumiwa hao ni Wambura Mkea Wambura ambaye ni afisa mazingira na Emmanuel Madirisha, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Muhimbili akisoma shahada ya sayansi na afya mazingira.
Baada ya kuona mapungufu hayo, ilitakiwa wamchukulie hatua zinazostahili, ikiwezekana na onyo, lakini wao waliomba rushwa ili wasiweze kumchukulia hatua. Rushwa walioomba ni shilingi 100,000, na tarehe 31 tuliweka mtego baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mwananchi husika. Sisi kama TAKUKURU baada ya kuweka mtego tulimkamata Bwana Emmanuel akiwa tayari ameshachukua fedha hizo kutoka kwa yule mlalamikaji, fedha za rushwa.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imewarejeshea kiasi cha shilingi milioni 12 waliokuwa vibarua wa kampuni ya Nyakilang'anyi iliyokuwa inafanya shughuli za ujenzi wa barabara mjini Geita.
Kiasi cha shilingi milioni 2 ni fedha ambazo zilirejeshwa kwa wananchi, ni miongoni mwa fedha ya shilingi milioni 12 na 100,000 ambayo wananchi walikuwa wanaidai kampuni ya Nyakilang'anyi. Nadhani mnaifahamu kampuni ya Nyakilang'anyi ilikuwa na miradi ya kutengeneza barabara za lami katika mitaa ya Geita. Kwa hiyo kuna wananchi ambao walikuwa wanaidai kampuni hiyo kama ujira baada ya kuwa wametumikia katika kazi husika, lakini mwisho wa siku mkandarasi huyu hakuweza kuwalipa haki zao na kuweza kuwadhulumu.
Baadhi ya vibarua waliokuwa wanafanya kazi na kampuni ya Nyakilang'anyi wamesema walisumbuka kwa muda kufuatilia madai yao.
Kweli tumehangaika naye na hawa jamaa kwa kweli wanajituma kwa masaa yote. Kuna wakati wanafanya kazi nje ya muda wa kazi. Kwa kweli wametusaidia sana.
Limeshughulikiwa inapotakikana na tumeweza kulipa baadhi ya hizo hela. Kwa hiyo tunashukuru.
Aidha, milioni zaidi ya 30 zilizodaiwa kufanyiwa ubadhirifu na watendaji wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale kupitia mfumo wa POS zimerejeshwa. Kamanda TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix amewataka watumishi wa umma kuzingatia kanuni na taratibu ili wajiepushe na vitendo vya rushwa na maslahi binafsi, na TAKUKURU itaendelea kuwachukulia hatua. Salma Mrisho, Star TV, Geita.